Wewe Jack. Jack. Wewe Jack, vipi? Mbona hivyo?
Hamna kitu kaka.
Hamna kitu. Sasa mbio za nini?
Wala usijali kaka. Nisamee. Nisamee.
Chukua. Wewe ndio wa kwanza.
Vipi? Kuna tatizo? Mbona hivi?
Sikia ndugu yangu, tumekwisha.
Tumekwisha? Unamaanisha nini?
Sikia kaka, wakati najiandaa asubuhi, si nikatokea na demu mlangoni kwangu. Bro, nimemuona macho yangu haya mawili, si kwa ndoto kabisa. Bro, tumekwisha.
Bro, mbona kama sikuelewi? Demu yupi unamwongelea? Kaka, naona umeshaanza kuvuta bangi.
Rosta, kwani uniamini hao?
Kwani nafikiri naweza kuamini? Sio bure, utakuwa umevuta bangi.
Sikia kaka, acha masiara, amini usipoamini. Na haikuishia hapo. Wakati nakimbia njiani, nikakutana naye, kanipa hii karatasi, chukua usome.
Asa ndo nini? Bro, mbona unanichanganya?
Unishindi kaka, mimi mwenzako nimeshachanganyikiwa kitambo, sijui tunafanyaje.
Sikia, mimi siamini ujinga.
Unasemaje? Sawa, naondoka, ila tambua jambo lolote linaweza kanitokea muda wote.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako ila naona umetoka.
Hasa mmeshaniona. Niambie.
James, nafikiri unajua ninachokitaka kwako.
Light, nimeshakwambia siko tayari kuingia kwenye mahusiano.
Lakini James, nione huruma mwenzio, nakupenda.
Uwe na jioni njema.
James.
Nisamehe. Nisamehe.
Kaka. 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 Kaka jamani. Kaka. Kaka, kipi kimekuta? Kaka. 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 Majirani jamani. Kaka. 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 Ah, kaka. Kaka.
Kaka vipi? Mbona umejita pembeni?
Nina wasiwasi kuhusu kifo cha Jackie.
Wasiwasi? Wasiwasi gani?
Ndugu yangu, kabla Jackie hajafariki, mimi nilikutana naye na
Usinizike na jeneza. Jamangu, unajua siamini nilichokiona.
Hata na mimi pia siamini. Maiti inaamka. Hii ajabu kweli.
Sasa tunafanyaje? Tunarudi au?
We kama narudi we rudi, ila mimi kurudi nyuma ndo sahau.
Ndio hivyo rafiki yangu, kila nikijaribu kumuonyesha hisia zangu hataki kunielewa, sijui kwa nini.
Kama ndo hivyo basi achana naye, tafuta mwingine mwanaume.
Sasa nitatafutaje mwingine mwanaume ingawa hisia zangu ziko kwake?
Basi sawa, nitajaribu kuzungumza naye.
Kuna uhakika atakuelewa kweli?
Ndiyo, atanielewa. Unajua ni binamu yangu.
Vipi? Mbona mnabaki kimya ise? Napokumbuka mulishia hapo kwa ni binamu yangu. Murudie nyuma kidogo basi na mimi mnieleweshe.
Grace, hali ya hewa imeshachafuka, mi naondoka.
Ila ni rafiki yetu, sijui nimwambie.
We, kwa unataka nitangaze mtaani? Unamsababu huyu alivyokuwa shushushu.
Eh, shoga. Natangaza watu nisiowajua. Ila nyinyi mashoga zangu, siwezi nikawatangaza.
Aya, John kamkataa light upo.
Hey, kumbe ndo hivyo.
Manjonjo. Ila pole shoga yangu, najua inauma. Ila sio mbaya. Tutajiforce kumtafutia mapenzi yake, au sio?
Unaona sasa ulichokifanya?
Makubwa.
Oya James. James.
Vipi?
Nakuomba mara moja.
Anakuja. Fred. Haupotee njia?
Sasa nitapoteaje njia bro? Ah, jamaa, naona kuna nguo za watoto hapa vipi? Usiniambie kama umeshaoa.
Ah, nio wapi ndugu yangu? Haya ni mavazi tu ya majirani zangu. Maana tangu tuachane kwa mganga sijawahi kuona. Vipi? Ni kwema lakini?
Ah, achana hayo mambo ya kwa mganga. Ila ndugu yangu, sio kwema.
Kwani kuna shida gani?
Jackie kafariki.
Amefariki? Hapana, unatania. Maana Jackie tulipishana naye tu hapa karibuni.
Ndio bro, kafariki. Alafu amekufa kifo cha kutatanisha.
Kwani ilikuwaje?
Hata na mimi sijui. Cha kushangaza sasa, maiti yake iliamka na kudai waizike bila jeneza.
Wewe, hivi uko serious kweli?
Ndio hivyo bro.
Ha? Basi kifo chake kitakuwa sio cha kawaida.
Ndio na mimi sielewi.
Maskini ya Mungu Jackie. Ndio maana siku ile nimeona haeleweki. Kwani wameshamzika?
Watakuwa wameshamzika. Sikia bro, nilikuja tu kutaarifu. Naona nijiache.
Hey, kama nimewaita hapa nyinyi wote, kuna kitu nimetaka kuambia.
Haya, tunakusikia.
Sikieni, kabla Jackie hajafariki alikuja nyumbani kwangu na kuniambia eti huyo binti amemtokea.
Binti yupi?
Acheni kujizima data, maana mnamjua. Na alipomtokea akamwambia eti amekuja kwa ajili yetu.
Asa, sisi tunakuamini vipi?
Hata nami aliponiambia sikumwamini, ila kilichofanya niamini ni hiki hapa.
Sasa hii karatasi inahusika nini hapa?
Fungua hapo usome. Hapo kuna majina zetu, na kila jina ina namba na saa ya kufa kwetu. Jackie hapo ni namba 1, alafu kuna siku na saa ya kifo chake, alafu mjumulishe mtapata jina.
Ah, basi kama ni hivyo tumekwisha ndugu yangu. Fred, mimi ni namba ngapi?
We namba 2.
Namba 2. Kwa hiyo mimi ndo ninayefuata.
Subiri niwasomee imeandikwaje. Nimekuja kuchukua roho zenu na kuzipeleka sehemu husika. Nitaua nyote na mpango wa kifo chenu ni huu. Jack namba 1, tarehe 26 Disemba. Jaden namba 2, tarehe 30 Disemba. Daniel na ndio wa mwisho, Tarehe 12 Januari.
Pole sana rafiki yangu, anayefuata ni wewe, ila mimi kama sijamii ya amani.
Uamini vipi ndugu yangu? Na mimi rafiki yako nakwenda kuishia hivi. Kwani leo ni siku gani?
Leo tarehe 27. Kwa hiyo na siku 3 za kuishi. Enjoy maisha rafiki yangu.
Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tunasubiri kifo chetu. Mimi nina wazo.
Amerudi kuchukua nafsi zenu, na kila mmoja kati yenu ataonja umauti.
Mganga, naomba tusaidie, maana mmoja wetu tayari ameshafariki.
Huyo binti ni hatari sana, na asilimia za nyinyi kupona ni chache sana.
Sasa unatusaidiaje hapo mganga?
Naona mmoja wenyu atakufa kesho na saa 6 mchana.
Mganga, ni mimi ninayefuata. Wewe itakuwa ni mimi. Nisaidie baba yangu.
Acha kuwa na tabia za umama. Kaza!
Tusaidie mganga, tunajua tulikosea masharti, ila ikukuwaga zumuni letu. Tusaidie, wewe ndiye tegemeo letu mpaka sasa.
Aligera waenda wegore wazimba agene agenda. Onavzi we nafsi we nafsi we nafsi ragumba wewe nafsi. Chukua hii dawa, nendeni sehemu husika mkamwagilie pembe zote, alafu hakikisheni mnapoondoka hakuna mtu kuangalia nyuma.
Haukumbuki hata jina lako? Sasa mimi nitakusaidiaje?
Kakaangu, naomba nibaki hapa kwa muda. Nikishakuwa sawa, mimi nitaondoka.
Sawa, mimi nitakusaidia, ila mimi sijui nikuite nani, maana hata jina lako haukumbuki.
Wewe niite jina lote lile, mimi nitaitika.
Hii yani, Kunguru,
Abe,
usitike bwana, nilikuwa nakutania tu.
kwani kunguru sio jina nzuri?
Hii hata kunguru pia hujui? Anyway, kunguru ni ndege, ila sasa mimi nitakuita Fan.
Jina nzuri.
Fan, Fan, ah, umeipatia.
Abe,
Aya,
Saidia.
Au sio?
habari yako?
poa.
Vipi nilivyokuacha, uliboreka peke yako?
Mbona unitazama hivi?
Kwani ulikuwa wapi?
Mimi?
Ndiyo, wewe.
Nilitoka kidogo, nilikuwa hapo mbele.
Ulikuwa wapi? Mbele wapi?
Hamna, nilikuwa tu hapo karibuni. Kwani unahisije?
Amna. Hilo sio natoka bila kuniaga.
Haya.
Jaden. Jaden.
Jaden. Ameshafariki. Fanya tuondoke. Maana ni kesi.
Naye Jaden amefariki ndugu yangu. Anifanya nini?
Tulianza kama utani, tulicheka tukapotea kwa mchezo, sasa vichwa chini, roho hazilali.
Wewe mzee. Wewe mzee, vipi? Fanya tuondoke. Hii ni kesi mzee.
Bro, acha nifariki hapa.
Mauti inatumaliza, tunakosa mbele, tunakosa nyuma. Hey. Tulipanda ndoto kama mbegu bustani.
Grace, najua unanifahamu vizuri. Siwezi kuwa na mahusiano na Light.
Kwa nini lakini kakangu? Mbona Laita ni binti mzuri tu, ukizingatia na kupenda sana.
Tatizo mimi sina hisia naye. Na umwambie atafute mwingine mwanaume na sio mimi. Na mbona wanaume wako wengi tu?
Wala usijali shoga, kila kitu kitakuwa sawa. Uwe cheki mechi tu, usiwe na wasiwasi.
Mbona amechelewa kurudi?
Ah, hapo ndo anamweka sawa. Kwanza nikuulize dada yangu, unampendea nini ako kachenzi? Kaname kanye kafupi. Mi mwenzio na deti na mapogos, wanaume wenye hela yao, sio uvo. Si
Ovyo, mtu mwenyewe huna hata jinsia, hufahamiki wa kike ama wa kiume.
Sawa, nimekuelewa, ila tambua ya kuwa siwezi nikavumilia nikiona na wao mwingine mwanamke, ingawa rafiki yangu yupo.
Basi acha tuone itakavyokuwa.
Ameondoka.
Hapo fresh, atatupa kampani yote, na nikipata kampani nitatangaza mtaa mzima, wajue ni tena fahamu sinaga shombovu.
Ameondoka.
Vipi shoga yangu, amekubali au?
Naomba nisamehe sana rafiki yangu. Amekataa.
Shoga yangu, najua inauma sana, hata na mimi pia naona kama nilie tu, ila niachie hiyo kazi, mi mwenyewe nitaifanya.
Sio yangu eh?
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Sijakuelewa unamaanisha nini? Sikia nikwambie, nakupa onyo, kaa mbali na mpenzi wangu, la sivyo utanijua mimi ni nani.
James! James!
Naam.
Kuna mgeni wako huku.
Light, umefuata nini nyumbani kwangu?
James. Kwa nini James?
Kwani nini?
James, ina maana unitaki sababu ya takataka?
Wewe unaleta matusi nyumbani kwangu? Fanya uondoke.
James, unanifukuza sababu ya uchafu? Sikubali.
Wewe
James,
nasema ondoka.
Sawa James, naondoka. Ila we sungura, haishi mpaka ishi, utanitambua.
Kwani watu wafupi wana shida gani jamani? Mtu nimemwambia simtaki, ananing'ang'ania. Fani, samahani kwa kilichotokea leo.
Usijali.
Haya, nataka kutoka. Chukua hii pesa, itakusaidia kwa vitu vidogo vidogo.
Usijali, wewe baki na pesa yako.
Usijali, chukua.
Hapana James, wewe baki na hela yako. Kuhusu mimi usijali.
Naona wenda una aibu ya kuzichukua, ila nitaziweka hapo, ukizihitaji utazichukua. Basi mimi naondoka.
Taratibu, msije mkavunja miuno.
Mganga, tumekwisha.
Come here, nizogeleeni.
Motema ezolela sikoyo okanga mawa na ngai chacun pour soi malabina.
Nimeona yote yalikuwa yanaendelea. Huyo binti hata waacha salama.
Tunakuamini mganga, tusaidie, maana tunazidi kuisha tu.
Tatizo nyinyi vijana muna papara sana. Ona wakati mlifanya jambo lenyu hamkunishirikisha, ila wakati wa shida munanitaka niwasaidie.
Tegemeo letu ni wewe tu mganga, naomba tusaidie tu tafadhali.
Nitawasaidia, ila hatima yenu inategemea na bahati yenu.
Kwani unamaanisha nini kusema hivyo mganga?
Sikilizeni, mzimu wa huyo binti umekuja kwa ajili yenu, na ili isiwazuru inabidi kufunga nafsi yake.
Basi fungie mganga.
Kuna mtu anaishi na hiyo nafsi nyumbani kwake, na huyo mtu pekee ndiye anaweza kuwasaidia kufunga hiyo nafsi.
Ni nani huyo?
Huyo mtu mnamfahamu, anaishi na huyo binti akizani ni binti wa kawaida. Tazameni hapa.
Kusaidia kwa vitu vidogo vidogo.
Usijali, wewe baki na pesa yako.
Huyu si James huyu?
Ndiyo, ni yeye, na ni yeye ndiye anayeishi na nafsi ya huyo binti, na yeye ndiye anaye uwezo ya kuwasaidia.
Sasa tunafanyaje mganga?
Anatakiwa ajue kwanza anaishi na kiumbe gani, alafu ndipo mpango wa kumnasa uanze. Nenda mkamwambie na iwe siri, alafu ile nafsi isijue.
Okay, sawa mganga, nimekuelewa.
Sawa, ondokeni na hakikisha msiangalie nyuma. Mkiangalia nyuma atashtukia kwamba mmekuja kwangu na hatuwezi fanyikiwa tena. Let's go.
Yaani haziamini shoga yangu, Nimemkuta James na mwanamke nyumbani kwake, tena anaosha vyombo, inamaanisha ameoa.
Wewe, namjua binamu wangu vizuri. James awe bila kunitaarifu? Wewe ni uongo.
Na kuhakikisha shoga yangu, kama Mungu aishivyo, nimemkuta anaosha vyombo, na isitoshe James kanikimbiza kama mbwa.
Hivi una uhakika?
Sasa nikudanganyie nini shoga yangu? Nakwambia ukweli, James nakwenda kumpoteza mazima.
Kaka Fred, wewe ndio na mazoea na James. Nenda basi kamwambie.
Sikia, hii ishu ni ishu yetu sote, tunaenda sote.
Sasa tunaendaje sote? Wewe nenda, tutakusubiri hapa.
Sawa, naondoka, ila naomba usiondoke hapo kabla sijarudi.
Okay, sawa.
Usijali shoga yangu, na kuhakikishia James ni wako milele. Subiri utaona.
Msijali mabesti zangu, aswa wewe besti wangu, mimi niko hapa kwa ajili yako. Nitaenda na wewe moja hadi mbili mpaka James awe wako, na akikuwa wako usikose kunialika kwenye party.
Hivi wewe, kwa nini usiende kwa wanaume wenzio? Unafikiri sisi ni matamboi kama ulivyojifanya shoga?
Hivi wewe, maisha yangu yanakuhusu nini? Na ufupi kama vile kibiriti, na ndio maana unaachwa na sura hivyo kama safari ya kifo.
Hivi wewe au jioni na sura kama parashuti.
Acheni basi ugomvi, tujue gisi gani tutakavyokusaidia.
Sikia nikwambie, na ufupi kama shindano la bibi mchawi. Kwanza kama mtu kenyewe kana nyuksi, ndio maana haupendwi.
Mkodoshi, naona haunijui vizuri.
Shoga, na moto acha ugomvi, tumalizane wenyewe.
Au sio? Ondoka. Pole sana rafiki yangu.
Ah, Fred, karibu.
Asante.
Fred, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Aya, niambie. Karibu mpaka ndani.
Wala usijali, sitaingia ndani.
Mbona kama uko sawa?
Niko sawa. Sikia, nimekuja kukuambia kitu rafiki yangu.
Aya, nakusikia.
Sikia, unajua leo ni Jumatatu.
Wewe. Wewe. Vipi? Nini shida? Mbona hivi?
Naondoka rafiki yangu.
Hivi namuelewa kweli?
Hamna, itakuwa amechanganyikiwa.
Nisamehe dada yangu, Ilikuwa bahati mbaya tu, nisamehe.
Ukisubutu kuambia James chochote, nitakuua kabla siku yako haijafika.
Nakuapia dada yangu, sitamwambia chochote, nitashona mdomo wangu, sitasema.
Sikia Cheo, mimi na wewe tulikuwaga zamani sana, ila sio leo.
Light. Hivi kuna unafikiri naweza nikaishi bila wewe? Sikia Light. Mimi nakupenda.
Cheo, hivi ukinitazama na ukijitazama, hivi kweli unaona tunaendana?
Light. Really? Are you serious? Hivi Light, umepatwa na nini? Ina maana mimi kutoka kidogo ndio nataka kusema kwamba umeshanisahau?
Sikia nikwambie, ile hainihusu baba.
Bora nisubiri siku yangu kuliko nifariki kabla ya siku yangu.
Sasa hapo tunafanyaje?
Sikia, naona hii kazi tukuachie wewe.
Kwa nini mimi?
Kwani baada ya Jaden anayefuata ni nani? Si ni wewe? Basi wewe ndio unatakiwa kwenda kuambia James, maana siku zako ziko karibu.
Ya, ni kweli Gado. Fanya wewe hiyo kazi.
We, siwezi. Bora kifo kinifuate kenyewe, ila mimi siwezi kujipelekea kifo.
Haya, basi tusubiri kifo chetu.
Wala msijisumbue kutafuta msaada, maana hakuna atakayewasaidia. Kila mmoja wenu lazima alipie kwa makosa aliyoifanya.
Niambie, mbona hivyo? Kuna tatizo?
Ndio, kuna tatizo.
Niambie, tatizo gani?
Sikia nikwambie, mtoe huyo malaya nje.
Malaya yupi?
Kweli kabisa kakaangu, wewe kuwa unashindwa niambia kweli?
Kuoa?
Wewe, nani kakwambia nimeoa?
Unataka kujizima data? Nimeambiwa kwamba umeoa.
Shikamoo.
Kaile mwenyewe uso kama pakapanda.
Fani, naomba utupishe mara. Sasa wewe, mtu wote amekusalimia na adabu, kwa nini haubadiliki?
Hujui nilifikiri ni utani, kumbe umeoa. Kaka, binti mwenyewe kapauka kama samaki ya moshi.
Sikia nikwambie dada, na hili uliweke akilini. Huyu binti hapa nimemuokota, yaani na hapo alipo hana hata kumbukumbu yoyote.
Umemuokota? Kwani analala wapi?
Swali gani hili? Analala ndani.
Unafikiri naweza kuelewa kweli? Hivi ushawaiona wapi simba na mbuzi vikalala sehemu moja? Eti nimemuokota. Naomba nisikilize kakangu, naondoka, ila ujue sitavumilia nikiona unabaki na huyo mwanamke.
Haya, sikilizeni, lazima apite hapa.
Asa wazee, mimi nitaanzaje kumwambia?
Aibu naona nini? Wewe mtoto wa kiume bana, lazima umwambie.
Wewe utaanza hivi, wewe mwambie James, kuna binti unaishi naye nyumbani kwako, huyo binti ni jini. Hivyo tu. Kwani kuna ugumu hapo?
Oya wazee, lakini mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini hapo? Eh? Oya, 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 oya. Ndio anatoka tu.
Oya, mfateni basi.
James, James,
Njoo.
Gado, vipi?
Fresh tu.
Aya, niambie.
Sikia nikwambie kakangu, una binti.
Naona unataka kufa kabla ya siku yako.
Kaka vipi? Niambie, kuna binti kafanya nini? Oya Gado, mbona sikuelewi?
Oya vipi? Amekuelewa au?
Oya wazee, huyo binti anajua kila kitu tunachokipanga.
Kivipi?
Oya wazee, kabla sijaongea hata na James, huyo binti kajitokeza. Sijakaa sawa hapo hapo, nikasikia ulimi wameibania kama bubu hivi. Oya wazee, tumekwisha hapa, tumekwisha.
Mkodoshi. Mkodoshi, nimekuita kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani?
Mkodoshi, najua hapo nyuma tuligombana, ila nilikuwa naomba tumalize tofauti zetu. Nisamehe sana Mkodoshi.
Light, unaniona kama taila. Najua msamaha wako ni uchimbi tu. Kuna kitu nataka kwangu. Light.
Sio hivyo Mkodoshi, tambua mimi ni rafiki yako na mimi na wewe tumetoka mbali, so sipendi kuona tunavyogombana.
Nimekusamehe. Kuna kingine?
Hamna, ila niseme kwanza asante kwa kunisamehe, ila kuna kitu nataka unisaidie.
Nilijua tu msamaha wako sio bure. Niambie kitu gani?
Ni kuhusu James.
Kwani James amefanya nini?
Mkodoshi, naomba unisaidie. Nataka James achane na mwanamke.
Sasa mimi nitahusika vipi hapo?
Mkodoshi, unipe plani ya kufanya.
Imeisha hiyo. Nipe muda nionane na huyo binti kwanza, afu nitakueleza itakuwaje.
Nakuamini shoga yangu, usiniangushe.
Da, usijali.
Fani, nazionaje hizi nguo?
Nguo nzuri, nazipenda.
Okay, poa. Ila Fani, kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza tu, nakusikia.
Fani, kwani kuna kitu gani unanificha?
Mimi sikufichi chochote. Kwani kuna tatizo?
Wewe unakuliaga wapi?
Wewe si ndo unanichaga hela ya kula jamani.
Ndiyo Fani, nakuachaga hela kula, ila sasa hizo hela zote nimezikuta ndani na hujatumia hata senti moja.
Unajua mimi ulikuwa unasema nini?
Wala sikumbuki. Kwani kuna kitu nilikuwa nakisema?
Yeah, umeniambia kuna kitu unataka kuniambia, ila ukisemi.
Ah, hamna kitu bwana. Sawa.
Light.
Niache. Mbona penda kuwa king'ang'anizi?
Light. Kila nikijaribu kujizuia nashindwa. Yote sababu nakupenda.
Cheo, mimi huwa nimeshakuzika kwenye maisha yangu.
Kivipi sasa Light?
Cheo, Light ulikuwa unanipenda, hungeendaka bila kuniaga. Baada ya mwaka unakuja unanichukuliaje kwani?
Najua kuwa nilikukosea na hakuna mwanadamu aliyekamilika hapa chini ya jua. Afu tayari nimeshakuomba msamaha, nisamehe basi.
Sikiliza Cheo, mimi tayari nimeshapata mwanaume wa ndoto zangu, so unaweza kuondoka.
Hapana Light, usinifanzie hivyo mamangu, wewe ndio maisha yangu, siwezi nikaishi bila wewe. Tafadhali please.
Mama amenipotezea muda wangu.
Sasa mimi nitakuamini vipi kama maneno unasema kuna kweli ndani yake?
James, kwani nishawahi kutania? Sio utani kaka, huyo binti ni pepo, na yeye ndiye alihusika na kifo cha Jack na Jaden, na mpaka sasa sisi wengine maisha yetu iko mikononi mwako bro.
Wewe mbona unanichanganya? Binti ambaye naishi naye vizuri tu atakuwaje pepo?
Kwa nini usiniamini eh? Aona subiri nitakapoingia kaburini ndio utaniamini?
Sikia nikwambie, una ushahidi gani ya kwamba yeye ndiye alihusika na kifo cha Jack?
Naomba uniamini bro, huyo binti sio binti wa kawaida, na wewe ndio unaweza ukafungia nafsi yake bro.
Fred, naona kabisa sikuelewi, maana inaonekana umeshachanganyikiwa. Fred, we vipi?
James baba yangu, naomba tusaidie, tuokoe bro, ama unapenda uone utakavyofariki ndio utarizika? Tusaidie bro.
Fred, mimi siamini unachokisema, kwa hiyo mimi siko tayari.
Sawa, utanisaidia, lakini kumbuka mimi ni rafiki yako bro. Kumbuka tumetoka na wewe mbali bro, na sio kunisaidia tu, hata wewe pia utajisaidia. Wewe unaishi na kiumbe cha ajabu nyumbani mwako. Jaribu kufikiria bro.
Sawa, nimekuelewa, ila nataka kuhakikisha kwanza.
Maisha haya yanatukimbiza mbio, tulianza kama utani, leo machozi. Tulicheka tukapotea kwa mchezo, sasa vichwa chini, roho hazila.
Nataka nimroge huyo binti, na hiyo kazi utaifanya wewe Mkodoshi.
Mimi tayari nishachana nayo kazi ya uchawi na siwezi nikarudi tena.
Najua tayari umeshaachaga uchawi, ila fanya kwa ajili yangu please.
Siwezi nikafanya tena, maana kama leo niko hivi ni kwa sababu ya uchawi. Please, siwezi nikarudi tena.
Sikia nikwambie, shoga yangu, wewe jaribu kurudilia tena uchawi, huenda mizimu unaweza kukusaidia na kurudisha hali yako ya kawaida.
Shoga, ila ni kama inaingia hivi. Haya, niambie, ulikuwa nataka nimfanyeje?
Swali nzuri, nataka umfanye chizi.
Sawa, ila sijui kama nitakumbukia tena, maana mambo mengi nimeshayasahau.
Usijali rafiki yangu, utakumbuka.
Sawa, nitakusaidia.
Safi sana Mkodoshi, nimefurahi kusikia hivyo.
Tunakosa mbele, tunakosa nyuma. Hey. Hey.
James, kwani nishawahi kutania? Sio utani kaka, huyo binti ni pepo, na yeye ndiye alihusika na kifo cha Jack na Jaden, na mpaka sasa sisi wengine maisha yetu iko mikononi mwako bro.
Fani, habari yako?
Salama, sijui wewe.
Nipo sawa. Vipi, umeshapata kumbukumbu zako?
Hapana. Vipi? Kwani unataka niondoke hapa?
Hapana, simaanishi hivyo, ila nilikuwa nataka tu nijue kuhusu kumbukumbu zako.
Basi hamna shida.
Ina maana hukumbuki hata kuhusu ndugu zako labda?
Hakuna kabisa.
Haya, hakuna tatizo, unaweza kwenda.
Sawa, utanisaidia, lakini kumbuka mimi ni rafiki yako bro. Kumbuka tumetoka na wewe mbali bro, na sio kunisaidia tu, hata wewe pia utajisaidia. Wewe unaishi na kiumbe cha ajabu nyumbani mwako. Nimejitahidi kumwelewesha lakini hanielewi.
Sasa tutafanyaje? Na huyu ndiye mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia.
Nimejitahidi sana kumwelewesha lakini hakuelewa.
Sasa tunafanyaje wazee? Maana mimi naona kama nimeshakufa ndugu zangu.
Inatakiwa tumfanye amini kama huyo binti ni pepo. Hapo ndipo atakubali kutusaidia.
Sasa tunafanyaje?
Nami hata sijui, maana hapa nimeshachanganyikiwa sana.
Wewe wazee, mimi naondoka hivi, ila ninachowaomba msikose kuja kwenye msiba wangu.
Sikia Fred, na uzingatie hilo. Usipofanya mpango haraka, sote tutaishia udongoni.
Aya, tumeshamaliza kazi. Sema maneno ambayo nataka awe.
Nataka atakapovuka hii dawa ama kuikanyaga awe chizi mazima, alafu James amkatae na anipende mimi.
Oh, Ezra.
Oh, Grace. Karibu.
Asante.
Vipi? Salama lakini.
Salama. Kwa nini unaniuliza hivi?
Kwa nafanya vibaya kuuliza?
Hamna, hujafanya vibaya. Naomba tuingie ndani.
Oho. Unataka kuharibu sasa?
Kuharibu? Kuharibu nini?
Hamna kitu.
Haya, naomba tuingie ndani basi. Ujue nimekumisi mwenzio.
Oho. Unataka kuharibu sasa?
Kuharibu? Kuharibu nini?
Hamna kitu.
Haya, naomba tuingie ndani basi. Ujue nimekumisi mwenzio.
Kusema kweli Grace, mimi naumwa.
Ha? Kwani kuumwa na sisi kuingia ndani inahusiana vipi? Fanya tuingie ndani bwana.
Hiyo kweli siko tayari. Labda tufanye siku nyingine.
Wewe mbona sikuelewi? Leo nimejileta mwenyewe, afu nataka kuniambia umesusa.
Kwa sababu ni jaribio. Wewe unafikiri isingekuwa jaribio ungekuja?
Kwa hiyo niondoke? Hoji bwana.
Grace, kiukweli mimi sipo sawa. Au njoo jioni, mimi nitakuwa sawa. Huu mganga kwani atupe shati gumu kama hili? Vitu vimeshanitoka sasa. Na nilivyokuwa navipenda sio mbaya.
Fred, karibu.
Nifuate.
Tabula buli butimba tata amoyo. Tabula buli butimba tata amoyo. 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 Karibu tena vijana.
Fred, hii maana yake ni?
Kijana, huyo binti unayeishi naye ni pepo na nakuja kuangamiza.
Wengine mnatakiwa kubaki kimya mpaka gisi mtaweka hiyo chupa udongoni na mjazika hiyo chupa, basi mtafungulia nafsi yake na mtafariki nyote.
Sawa mganga, tutafanya hivyo.
Chukua hii mafuta alafu upake, hata gundua kama umefika hapa. Alafu zingatieni, hata kizuizi chochote kiwazuie, msifungue vinywa vyenu.
Tunakuelewa.
Sawa, ondokeni, goinge.
Hivi una uhakika atakuwa ameshakuwa chizi kweli?
Ah, nina uhakika, maana dawa yangu hazikosa kufanya kazi.
Okay, sawa, tuone itakavyokuwa. Wewe sio binti huyo hapo?
Ndiyo, ndo huyo.
Sasa tunafanyaje?
Twende tuangalie tuone kama ameshakuwa chizi.
Sasa mbona ipo vizuri tu na pia iko safi.
Shoga, machizi za siku hizi huwa zinatakata sana. Twende tukaone. Habari yako mkula bwana?
Sikilizeni niwaambie, hapana kumvamia mtu msiyemjua, la sivyo mtajiweka hatarini.
Unanitishia, nafikiri nakuogopa? Sikia nikwambie, mpaka nihakikishe unachana na James wangu ndipo nitakapofika. Tuondoke mkono. Sikia,
Niombe samahani. Nimekuambia niombe msamaha kabla sijakufanya kitu kibaya.
Shoga, mwombe tu msamaha yaishe, maana haiwezekani mtu tulimwacha nyuma afu tumkute mbele. Shoga, mimi nisamee.
Na ole wako uambie James. Unajua nitakufanya nini? Nitakumaliza. Potea!
Sikia bro, tunakuamini. Sisi tutakusubiri hapa mpaka utakavyoleta hiyo chini.
Sawa, lakini mbona kama sitaweza.
Sisi tunakutegemea wewe. Jaribu kutusaidia kaka.
Ni kweli bro. Isitoshe, wewe ndio unaishi na wewe mwanamke tena nyumbani kwako, lazima utaweza tu.
Sawa, nitakwenda kujaribu.
Sio kujaribu kaka, bali ufanye. Tunakuamini kaka.
Sawa, nakwenda. Ila sasa vipi akinistukia?
Hata kushtukia bro. Vipi? Umeshachipaka hayo mafuta?
Nimepaka. Basi sawa, naondoka.
Haya.
Basi chapu basi, tunakusubiri hapa.
Unajua mimi ni kama simamini huyu jamaa.
Sikia Daniel, hii ni nafasi yetu ya mwisho, hatuna budi, lazima tumwamini kwa sababu yeye ndiyo tegemeo letu mpaka sasa.
Sawa.
Ah, Grace. Mambo?
Poa. Habari yako?
Ah, salama.
Toa hiyo cheni ndani ya hiyo chupa unipe.
James, nipe cheni yangu na kuomba. Usifanye hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya, tafadhali.
Oya wazee, hivi mna uhakika kama humu ndani tutatoboa? Maana mpaka sasa huyo jamaa hajarudi.
Gado, tatizo lako na haraka sana. Tulia bro,
Nina haraka kivipi bro? Nabakiza siku chache za kuishi, na mpaka sasa wenzetu wameshakuwa udongoni.
tusubirie. Mimi nina imani atakuja na hiyo cheni.
Braza vipi?
Sikilizeni, nafikiri safari ianze. Cheni hapa.
Tunaweza tukaondoka, ila sasa zingatieni masharti. Hakuna kuzungumza, hakuna kuangalia nyuma, tusije tukaupunza.
Oya wazee, tunapoteza time, tunaweza kuondoka.
Oya, James wako huyo.
Atakuwa amekwenda wapi?
Yupo na Fred.
Jificheni.
Kwani hisi ni utoto?
Tujifiche jamani.
Halai, hatuwezi tukajificha, maana watakuwa wameshatuona.
Tuwasubiri hapa, watakuwa wameshatuona.
James,
Wewe pisha njia na uache kunishughulikia.
Kwa nini asikushobokee ingawa ni mpenzi wako? Alafu wewe Fred, kwani hujaniona au? Au unasubiri mimi nije kusalimia? Wewe Fred! Fred! Ha? Au atakuwa amepatwa na nini chameni?
Sikia niambie mabesti, tuwafuatilie. Itakuwa kuna mpango wamepanga, so bure.
Usiogope, tuzidi kwenda.
James, naomba niongee na wewe ya mwisho kabla hujafika sehemu ya kuzika hiyo chupa. James, umesema mimi sio binadamu. Ndiyo, mimi sio binadamu wa kawaida kama ulivyosema, ila tambua kuwa mimi pia nimeshawahi kuwa binadamu kama wewe. Hivi umeshauliza hao rafiki zako kwa nini nataka kuwaua eh?
Ndio niambie sasa, kwa sababu gani nataka kuoa marafiki zangu? Maana siwezi kubali.
Kwani James anazungumza na nani?
Simoni. James, hao marafiki zako sio watu poa kabisa. Yaani ungejua unyama walionitendea au ungenizuia kama hivi.
Kwani walikufanya nini?
James, hao marafiki zako sio watu wazuri kabisa. Wamenibaka zaidi ya wanaume watano, na sio kunibaka tu, wamepelekea hadi kifo changu.
Mbona unanichanganya? Mimi siwezi kuamini unachokisema.
Mbona wameganda hapo? Tuwafate hao.
Kwa nini ni waue wao ila sio wewe? James, mimi hao marafiki zako wamenitendea unyama, na ili nafsi yangu pumzike kwa amani, lazima nao wafariki.
Nyinyi, mbona anachokiongea ni ukweli? Niambieni basi.
Ni ukweli James, hebu jaribu kufumba macho yako, nitakuonyesha walichonifanyia. Jamani, hii ni kina nani? Kwani umenileta hapa? Na kwani nimewakosea nini?
Vipi? Unataka kuvuruga mpango? Mbona umenitoa?
Relax kaka, sio kama nimekutoa. Sisi ni watoto wa kiume na ukizingatia ni mtoto wa kike, alafu nina mwezi mmoja sitakula vitu vyangu. Unaonaje kaka, tukajiongeza?
Ni kweli kaka, na ukiangalia mazingira yanaruhusu.
Jamani, naomba msinifanyie hivyo tafadhali. Naombeni jamani, msinifanyie hivi jamani, tafadhali.
Wewe dada. Wewe. Wewe. Oya, huyu demu kafariki.
Amefariki?
Wewe. Wewe binti. Wewe. Wewe. Hii ni upumbavu tu. Sasa hapa tunafanyaje? Huyu jamaa anatakiwa tumnyonge huyu. Mumeharibu kila kitu.
Sikia Fezi, hakuna kumlaumu hapa. Tumechapa sote.
Sasa tunafanyaje?
Hivi mimi ningekuwa dada yako, ungefurahi uone ninavyotendewa unyama na marafiki zako? Basi kama unaona ni sawa, wewe nenda ukakamilishe kazi yako, na kama sio sawa, nakuomba James, fungua hiyo chupa na uokoe nafsi yangu, niokoe.
Ina maana ninataka kusaidia watenda dhambi kama nyinyi eh? Kumbe nyinyi ni washenzi, mtanisamehe, siwezi kuwasaidia.
Wewe sasa nini kimetukimbiza?
Hata na mimi sijui, kwani watakuwa wamekimbia nini?
Unajua wamenichanganya.
Mimi na wasiwasi na hawa jamaa, maana kwanza hawakuwa wanaongea, la pili James kuna chupa alikuwa nayo, na wapia haki ya Mungu, hawa jamaa itakuwa ni wachawi.
We mkodoshi we. He, mwogope Mungu. Unafikiri kama wewe ni mchawi kila mtu ni mchawi? Acha hizo basi. He.
Grace, mbona uchawi mimi nishachaka kitambo tu.
Hata kama ila uchawi po hapo hapo tu.
Ila ni kama Mkodoshi anaongea ukweli, maana James alikuwa anaongea na mtu ambaye hata sisi hatumuoni. Nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Pengine ni huyo binti ndiye atakuwa anafunza uchawi.
Alafu kweli, maana huyo binti sio mtu wa kawaida.
Binti? Nyinyi mbona siwaelewi? Binti yupi mnamzungumzia?
Ule anayeishi kwa James, yaani ni mchawi ili mbaya.
Hizo ni wivu zako tu zisizokuwa na maana. Kisa upendwi ndio umeanza kumsingizia mtoto wa watu.
Ah, Grace na wewe so uongo.
Mbona kama hatuamini?
Shoga, achana naye, watoto huwa waamini, atajijua mwenyewe.
Tunafanyaje? Maana ndio hivyo tushaharibu.
Mpaka sasa sina cha kufanya na sina cha kusema.
Oya wazee, hapa tunakwenda kufariki au?
Unataka nini tena kwangu? Si nimeshakamilisha ulichoniambia.
James, sijala kwa ubaya. Chukua hii cheni.
Hapana, we baki nayo, mimi sina nayo tena kazi.
James, kwani unajutia kusaliti marafiki zako?
Hapana, mimi sijutii, maana walikosea. Sikia nikwambie, nadhani umeshamaliza kazi yako, so niache niendelee na maisha yangu.
Siko hapa kukuzuru James, niko hapa kusema asante kwa kuwa umenisaidia sana, na chukua hii cheni, itakusaidia pale utakapohitaji kitu, na iwe kama kumbukumbu yangu kwako James. Kwa heri James, hutakuwa kaniona tena. Bye.
Maisha haya yanatukimbiza mbio, Tulianza kama utani, leo machozi. Tulicheka tukapotea kwa mchezo, sasa vichwa chini, roho hazilali. Mauti inatumaliza, nafsi zetu zinaangamia. Mauti inatumaliza, tunakosa mbele.